So as we know, Doha, Qatar, jana kulikuwa na mashindano ya marathon, yalikuwa na mashindano ya kukimbia ambayo yalikuwa yameandaliwa na shirika moja la simu hivi ambalo linajiita Ooredoo, na hivyo basi wapinzani kutoka tofauti tofauti ambao yani nchi tofauti tofauti walikuja pamoja takriban 1500 na kuweza kushiriki kwenye hili pambano, na kikweli halikuwa pambano ambalo lilikuwa linastahili mtu alipe, ilikuwa kama pambano kama la charity vile, of which mtu yoyote yule alikuwa anaweza karegister na hivyo basi akashiriki hili pambano. Na kiukweli kabisa ni furaha iliyoje, kwa sababu mwenye aliyeibuka kwenye hizi mbio ni Mkenya ambaye anajiita Ezra Kipketer Tanui, yani Ezra Kipketer Tanui ndio aliweza kuibuka mshindi wa hizi mbio, na kwa sababu ada ambayo ilikuwa imewekwa, atakayeshinda hizi mbio alikuwa anajinyakulia takriban milioni 1 Qatar Riyal, yani 1 million Qatar Riyal. You can assume hiyo ni almost 365 million Kenyan shilling, that 365 Kenyan shilling, yani milioni 365. Wah, okay, sijui kama hizi pesa atapewa kweli ama atapewa in installments ama kuna kitu fulani ambacho atapewa, kwa sababu after kwamba nimeulizia jana niliambiwa kwamba kuna uwezekano akawa atapewa partial of amount na zile zingine ambiwe zitatumika kwa charity, ama yeye mwenyewe aseme ya kwamba yataka zitumike kwa charity kinjia gani ama kiaina gani. Sasa bana, sio swala zito ambalo limenileta hapa. Swala zito ambalo limenileta zaidi ni kuona ya kwamba there's no any celebration from Kenyans in Qatar, ama there's no anyone who is talking about Ezra Kipketer Tanui. Hakuna mtu ambaye anaongelelea hili swala mpaka sahihi, na hicho ndio kitu ambacho mimi kimenifanya kwa sababu let me speak it out now, because the first one was Kenyan, second one was Ethiopian, third one was Ethiopia, fourth was Ethiopia, and the fifth one was Ethiopian, was Kenyan as well, ambaye anajiitwa Nicholas Kirwa. Nicholas Kirwa, na wa kwanza ambaye alikuwa ni Mkalenjin. Huyu Nicholas Kirwa sijui kama ni kabila gani, lakini he's a Kenyan pia ambaye aliweza kushinda hapa Qatar. So the big problem with Kenyans who are in Qatar at the moment now, let me speak it out now. And this is not only for Kenyans and this is not for only for the ones who are in Qatar, but it's like the whole of Kenyan youths. Hii ndio tabia ambayo iko sahihi ya kwamba mtu akipatikana na jambo zuri ama mtu endapo atapatikana na jambo ambalo ni la kuonekana kama mfano bora kwa sababu limemfaidisha kwa njia moja ama ingine, watu kidogo sana wataongelelea, yani less people are going to talk about it. Lakini mtu akifanyika na jambo baya, kiukweli each and every one of us ataweza kuongelelea hili jambo ama ataweza kumake content yake either kwa YouTube, Facebook ama TikTok, ili aweze kuongelelea hiyo content kwa sababu mtu fulani amefanyika na jambo fulani. And because I'm one of the content creators, nikaona si mbaya mimi leo tukija tukaongelelea hili swala, kwa sababu sahihi laiti jana kungetokea la kutokea baya lolote, hatutaji jina lolote, lakini let's say like Mkenya yeyote apatikane na uovu wowote ama baya lolote ama baya kitu ambacho kitamweka na sura mbaya kwenye jamii, yani I'm very much sure kwamba kila mtu angeongelelea. Laiti na Mkenya jana angepata ajali kwenye ile marathon. Imagine that kuna Mkenya amepata ajali na yule Mkenya pale alipo labda amekufa ama amevunjika mguu ama ameumia ama amefanyika kitendo ambacho sio kizuri kwa macho ya watu ama macho ya binadamu kila mahali. Kikweli kila mtu sasa angekuwa iongelelea hiyo story. Kila mtu angekuwa sema ah maskini, ah maskini, ah maskini, each and every one. Rest in peace, rest in peace, each and every one of us. Ingekuwa kila the last time of a certain Kenyan pia alienda ogelea beach baharini, na bahati mbaya akaenda na maji, akatekwa na maji na akachukuliwa akapatikana amefariki. Kila mtu alikuwa anamuona anapost hizo post za huyo jamaa amefariki, jamaa amefariki, jamaa amefariki. Sasa hii jamaa wetu kutoka Kenya, kutoka Kalenjin amewin takriban milioni 1 Qatar Riyal kwa sababu ya kwamba ameshindana kwenye mbio na akaibuka mshindi. Na let me tell you that alikuwa hashindani na Wakatari peke yake, alikuwa anashindana na watu kutoka nchi tofauti tofauti. Last year, hizi ni mbio ambazo zinafanyika each and every year. Last year ni someone from Uganda ndo aliweza kushinda, na this year it's someone from Kenya ndo ameweza kushinda, na ni wazungu wako hapo pia, wa America wako hapo pia, Waarabu wako hapo pia, wa Asian wako hapo pia, lakini mwenzetu akaibuka kwa mshindi, na huyu ni mtu ambaye alizaliwa 1997, so he's almost 1997, hata 30 years hajafika huyu, very young guy wallahi kikweli. So Sidhani kama ni kitu sahihi tuwe tuwapongeza ama tuwe twavumisha, nitasema hivyo, we spread news of bad, yani bad news it's easy, yani this, wallahi mara sijui niweke vipi, lakini acha niweke ya kwamba niseme siku zote habari ambazo sio nzuri ndio zinavuma kwa kiasi kikubwa sana. Yani siku zote habari ambazo sio njema ndio zinavuma kwa kiasi kikubwa sana, lakini habari ambazo ni njema siku zote zavuma polepole, ama hata kuvuma kwake hazivumi chochote. I've been trying to check on TikTok at least nione kuna watu ambao wamempost, wanamcongratulate, ile yani wanajivunia kwamba tuna mtu wetu ameshinda, but no one is caring. Hakuna mtu ambaye ajali, no one wallahi. Lakini I'm sure laiti kungekuwa kumetokea jambo, labda mtu ameshikwa na polisi, ama let's say huyu Ezra Tanui amepatikana na jambo ambalo limemfanya aonekane mbaya ama aonekane kama yachafua picha kwa Wakenya, wallahi kila mtu angekuwa yongelea ile jambo, of which nafikiri jambo kama lile ambalo ni baya ni jambo ambalo twafaa hatuliongelelei ili tusichafue picha ama tusichafue CV ya nchi yetu. Lakini sisi lile ambalo ni jambo ambalo linachafua CV ya nchi yetu ndio jambo ambalo tunataka tulipaze juu liko on trending. Just the other day, yesterday, see the other day, yesterday niliongelea story ya Azziad. Azziad ambaye ni TikToker tu, ni TikToker ambaye watu wanasema amefilisika. Watu wanasema, sio KG. Narejelea mara ya pili pili, kwa sababu kuna mtu jana aliniwekea kwenye comment hapo kaniambia, "KG, please don't say like that, kuna leo na kesho." Yes, kuna leo na kesho, na mimi sio mimi nimesema alifilisika. Kwa sababu gani? Mimi simjui, sijui anaishi wapi, sijui maisha yake yakoje. She is a content creator, aweza kuwa yajifanyisha, aweza kuwa yafanya vile just because to make a content, na watu wengi sana waliweza kuongelea hii kitu and it was like a trending news in Kenya, mpaka tukawa tunasahau maisha yetu, tunasahau vile vitu vyetu ambavyo vimetuweka, yani vile vitu vyetu ambavyo vinatusumbua Kenya, uongozi mbaya, eh. Lakini sasa kila mtu anaanza kuongelea kuhusu Azziad, Azziad amefilisika, Azziad amefilisika, alikuwa na mdomo, Azziad amefilisika, alikuwa na hivi na hivi, amefilisika. You can see that jambo ambalo ni baya, jambo ambalo sio jambo zuri kwa mtu, jambo ambalo linakera ndio jambo ambalo sisi tunapenda sana kuliangazia, ndio jambo ambalo sisi tunapenda sana lipae angani, yani tui criticize hivi mpaka tuhakikishe kila mtu amejua. Lakini jambo ambalo ni zuri, jambo ambalo linaleta uzuri ama jambo ambalo linaonyesha picha nzuri, you can just imagine. Nataka nikupe mfano. Sisi kama Wakenya, we as Kenyans, watu wengine wanasema mimi si Mkenya, like it's okay, fine, but let's say you as Kenyans, okay, let me put it like that, that you as Kenyans, you can imagine jambo zuri litokee kwa Mkenya mwenzenu nchi yoyote ambayo yuko, let's say it's Europe ama Asian ama Gulf, as in, afanye jambo zuri alafu tushabikie ama mushabikie nyinyi kama Wakenya, mushabikie, museme mtu wetu amefanya hivi na hivi na hivi, alafu wale wenye nchi waone ya kwamba Wakenya wameshabikia jambo kama hili, automatically mkishabikia ile kitu kienda trending, watu wengi wataview, watu wengi wataona na ile jambo. Hata watu ambao hawaangalii vile zile news za Kenya watafika mahali wataangalia pia. Kwa sababu gani? Mumeipigishani, mmeiweka mpaka imefika kwenye trending. Don't you think mta create nafasi za kazi pia? Don't you think ya kwamba hata wale ma investors watasikia raha wakiona, oh, kumbe Wakenya wana roho nzuri hivi, wanapendana, wanashirikiana? Don't you think that you'll create a good picture, a good image? Kuna image nzuri ambayo itatengenezewa kule mbele, ionekane ya kwamba hata kama nyinyi hampendani kama Wakenya kule chini ya maji, lakini kwenye mtandao tukionyesha kwamba kuna upendo ndani yetu itakuwa tofauti. Kwa sababu sahii picha ambayo iko kule nje ni kwamba Wakenya ni watu wa vurugu, Wakenya ni watu ambao watu wa madramas, yani this is the picture ambayo it's being inapia kule nje. Lakini sasa tukiona kama huyu Ezra ameshinda mbio, tukuje kwa pamoja tumcongratulate kwenye mitandao sote kwa pamoja, it's something ambayo italeta, guys, let me tell you something. Unaona hata hao ambao wamecreate hizi marathon ama hao ambao wamecreate hizi marathon ili zifanyike hapa Doha Qatar, ambao linashirikishwa, there are a lot of thing, a lot of watu walikuja kwa pamoja, sio only Ooredoo, kuna hata kampuni ya magari, kuna makampuni ya mandege pia yalikuja kwa pamoja, makampuni ya Visit Qatar ambayo inashirikiana na masuala ya tourism. So unaona ni watu ambao wanatarajia kwamba hizi vitu ziende viral, ama mwenye atashinda ama mwenye atakuwa na rekodi hizi video za hizi marathon ziende viral. Sasa endapo wamepata mshindi ambayo wanaona kama huyu mshindi hana fan base kubwa, au kwao ni hasara. Nafikiri mshaeleweka.
Wakipata mshindi ambaye ako na fan base kubwa, kwao ni faida. Kwa sababu gani? Hizi vitu zao ama hizi product zao zitakuwa advertised kwa in a large group of yani viewers wengi watakuwa wanaangalia hizi vitu. Lakini sasa ukiangalia, hata ukienda kwenye hiyo main event yao, main page ya Ooredoo, hautaona huyu Mkenya akitangazwa venye ambavyo wanatangaza Waarabu wengine. Waarabu ambao wataka kushinda, Watunisia, wa Morocco wanatangazwa zaidi. Kwa sababu gani? Fanbase yao ni kubwa sana kuliko hata si fanbase yetu ya Kenya. Ukienda angalia kwenye comment pale utaona tu Kalenjin kale, utaona hata wale ambao wana congratulate, utaona na Kalenjin wenzao. Angalia ile majina Kipturu, Choge, sijui che nini, angalia majina ambayo anamcongratulate huyu jamaa ambaye anajiita Ezra, Kalenjins peke yake. So sio hata sema ni ubaya, kwa sababu itasema kuna kaukabila fulani pia kameingilia hapo ndani. It's like Wakalenjin wanasikia raha Mkalenjin mwenzao amefaidika ama Mkalenjin mwenzao ameshinda, lakini mimi kutoka Coast siwezi enda comment pale ya kwamba Mkenya wetu ameshinda. Ni kubaya guys. Mimi nimeona niletee hii habari kwa sababu watu wengi walikuwa hawanayo, lakini watu wengi lingine pia very much walikuwa wamesikia juu juu, lakini walikuwa hawajapata the real information. So our Ezra Kipketer Tanui ndio mshindi wa Ooredoo Marathon ambayo ilifanyika Doha, Qatar tarehe 17 mwezi wa moja mwaka wa 2025. It is what it is, na anatarajiwa kulipwa ama kupewa kitita cha takriban milioni 365 Kenya shillings taslimu, that is. And this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.